Marehemu John Peter kwa huruma ya Mungu ajalie pumziko la milele mbinguni, imeombwa na waliopumzika. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, karibuni tumwabudu Mungu, karibuni tumsujudie, karibuni tumtolee shukrani zetu, lakini zaidi sana tumtolee pia nia zetu mbalimbali.
Somo la kitabu cha hekima ya Yoshua bin Sira. Kwa kuwa Bwana ndiye mhukumu, wala hakijali cheo cha mtu. Hatamkubali yeyote juu ya maskini, naye ataisikiliza sala yake aliyedhulumiwa. Hata yadharau kamwe malalamiko ya yatima, wala ya mjane amwelezapo habari zake. Malalamiko yake aliyeonewa yatapata kukubaliwa, na dua yake itafika hima mbinguni. Sala yake mnyenyekevu hupenya mawingu, wala haitatulia hata itakapowasili, wala haitaondoka hata aliye juu atakapoiangalia. Akaamua kwa adili, akatekeleza hukumu. Wala Bwana hatalegea, wala hatakuwa mvumilivu kwa wanadamu. Neno la Bwana.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Katika jawabu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno
Ile hali ya kuinua akili, yaani mawazo yetu, lakini pia kuinua mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba ili atujalie mema ambayo yeye mwenyewe anataka kutujalia. Hiyo ndiyo sala, kuinua mioyo yetu, kuinua akili zetu kwa Mwenyezi Mungu. Ndivyo inavyotukumbusha katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hivyo sala ya kweli sio ile ya kumrudia Mungu kwa maneno mazuri. Wakati mwingine tumekuwa tukitafuta maneno ya kusali, kwamba mimi nataka nisali kwamba kwa kumwambia Mungu maneno mazuri, kwamba tunaona kwamba tukimwambia Mungu maneno mazuri basi tutamfanya Mungu atende kwa sababu maneno yetu ni mazuri. Hapana, tutambue kwamba tunapomwendea Mwenyezi Mungu kumwomba, yeye mwenyewe tayari anajua kile ambacho tutakiomba hata kabla hatujamuomba. Hivyo la kwetu ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu tukitambua kwamba Mungu huyu anatutambua vyema, anatujua vyema nje na ndani, anatambua mahitaji yetu. Hatuna haja ya kuhangaika huku na huko kutafuta maneno mazuri labda ya kumwambia Mungu. Wewe mwambie Mungu hata yale maneno ambayo wewe unaona kwamba kwako ni magumu, mwambie Mungu. Kwa sababu Mungu hatendi kwa upendeleo. Haangalii kwamba huyu ameniambia maneno mazuri, lakini anaangalia moyo wako. Je, una nia ya dhati ya kusali? Je, moyo wako unadhamiria kweli kuunganika na yeye? Moyo wako unadhamiria kweli kuzitoa nia zako? Je, una imani ya kutosha na kile unachokiombea? Hayo ndio anayoangalia Mwenyezi Mungu, sio maneno yetu mazuri ama yale maneno ambayo tunatafuta, labda tunasikia mwingine amesali hivi na sisi tunataka tusali hivyo hivyo. Hapana, wewe mwendee Mungu katika uhalisia wako, lakini ukiwa umejivika unyenyekevu. Hicho ndicho tunachofundishwa katika somo la kwanza. Na ili sasa tuweze kuwa watu wa sala na kuwa watu wanyenyekevu, lazima tuwe watu wa imani. Lazima tuwe watu wa imani. Na ndicho tunachokutana nacho katika somo la pili, pale tunapomsikia Mtakatifu Paulo anapofikia nyakati zake za mwisho hapa duniani, anamwandikia Timotheo. Anamwambia, mimi sasa ninamiminwa, lakini nina furaha ndani ya moyo wangu kwa sababu nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimefanya nini? Nimeilinda. Imani ameilinda. Hivyo hata anapoona kwamba anakaribia mwisho wake hapa duniani, hana wasiwasi, hana hofu, hana shaka, kwa sababu anajua kwamba Mungu aliyemtumikia, Mungu aliyefungamanisha maisha yake na yeye, anaenda kumpatia taji ya uzima wa milele, anaenda kumpatia uraia wa mbinguni, anaenda kumpatia maisha ya umilele. Hivyo haogopi, anasema kwa ujasiri mkubwa, imani nimeilinda, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kwamba vita vyake, kupambana kwake na maovu, kuihubiri Injili vilikuwa ni vita vizuri. Sasa tujiulize mimi na wewe, je, tunaishi imani yetu? Je, tunapambana? Je, tunapigana vita vilivyo vizuri? Vita vilivyo vizuri siku zote ni vita vya kuishinda dhambi, vita vya kutokujenga dhambi, mazoea na dhambi katika maisha yangu, vita vya kutokujenga urafiki na dhambi, kwamba dhambi haipati nafasi katika maisha yangu, dhambi haipati mzizi katika maisha yangu, bali mema ambayo yanaongozwa na imani yangu kwa Mwenyezi Mungu ndiyo yanapata mzizi na ndiyo yanapata nafasi katika maisha yangu. Hivyo ndivyo vita vizuri alivyopigana Mtakatifu Paulo, kuitetea imani yake, lakini kuishi imani yake katika uhalisia wa maisha yake. Sasa tujiulize mimi na wewe, mimi ninayeongea hapa, wewe unayenisikiliza, je, vita vyetu ni vya namna gani? Je, tunapigana vita vilivyo vizuri? Kule nyumbani tunaishi vizuri, tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa mshikamano, kwa msamaha, kwa kubebeana, kushauriana, kutiana moyo, ama tunaishi vinginevyo? Tutambue kwamba kuishi imani yetu ni uhalisia na sio nadharia. Hivyo imani yetu inapaswa kudhihirika katika maisha yetu, katika utumishi wetu. Imani yetu inapaswa kudhihirika na kututambulisha sisi kama Wakristo. Haitoshi tu kuitwa jina Mkristo.
Kama nini? Mfarisayo. Mfarisayo amesema mambo mema mazuri ambayo sio shida. Anatoa zaka, anafunga, anasali. Jamani, si mambo mazuri. Shida yake inakuja moja tu, ndio lile ombi tulilosema pale mwanzo, majivuno. Nini? Majivuno imeharibu kila kitu. Majivuno yameharibu mambo yote. Ndio ile tunasema kwamba umebeba maji na ndoo, unafika mlangoni unafanya nini? Unamwaga. Hapa anamwambia Mungu, nakushukuru kwamba mimi natoa Ni